Hivyo usiogope, kwa maana niko pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu na kukusaidia, nitakutegemeza kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Haleluya. Mstari wa 11. Wote walioona hasira dhidi yako hakika wataaibika na kutahayarika. Wale wakupingao watakuwa kama vile si kitu na kuangamia. Ingawa utawatafuta adui zako hutawaona. Wale wanaopigana vita dhidi yako watakuwa kama vile si kitu kabisa. Mstari wa 13 anasema, kwa maana mimi ndimi Bwana Mungu wako nikushikaye mkono wako wa kuume na kukuambia usiwe na hofu, nitakusaidia. Sema amina.
Amen.
Huyu ni Mungu mwenyewe anazungumza maneno na watu wake. Alikuwa anazungumza na Israeli ambayo ninyi ndio Israeli ya leo. Mungu akawa anawaambia, nimekuita na mkono wangu uko juu yako, nitakutia nguvu. Na akatengeneza matumaini kwa watu hao, ambayo ni matumaini kwa ajili yetu leo, ya kwamba tunaomtafuta Mungu, unapokaa na Mungu hautaibika, na yeye ataenda kukusaidia katika adha za kila namna zinazotokea. Sasa yawezekana ni namna gani unalijua hili, yawezekana hulijui, lakini mchana wa leo nikutie moyo ya kwamba Mungu yuko pamoja na wanaomtafuta. Mungu yuko pamoja na wanaomcha. Mungu yuko pamoja na wanaomhitaji. Ukimhitaji Mungu atakusaidia. Ukimtafuta Mungu atakupigania. Ukimpata Mungu atakuwezesha na atakutia nguvu kwa mkono wake wa kuume ulio hodari. Sema amina.